Naam, popote ulipo natumai hujambo mtazamaji. Kwa mara nyingine tena ni saa 5 na dakika 33 saa za Afrika ya Mashariki, wakati ambapo huwa kila siku ya Jumatano tunajadili masuala ibuka katika nyanja za afya. Na hii leo mtazamaji, tuna mjadala mmoja muhimu sana ambao unahusiana ama utaendeshwa zaidi kulingana na sera ambayo ipo hivi sasa ambayo inajulikana kama sera ya chakula, lakini kwa upande mwingine tutaangazia sana magonjwa ambayo yasiyoweza kuambukizwa. Hapa nazungumzia magonjwa kama yale ya kiharusi, magonjwa kama yale ya presha kama yanavyotajwa, na magonjwa mengine ambayo yamekuwa yanaendelea kukua. Nitaelezea na takwimu kwenye muda usiokuwa mrefu tu, manake tunasubiri kuona wenzangu upande wa graphics kama ametuandalia, lakini nitazungumzia kuhusiana na takwimu zinasema nini kuhusiana na maradhi hayo hapa nchini Kenya, ikiwa ni utafiti ambao umeweza kufanywa. Na utafiti wenyewe unaashiria kwamba kuna asilimia kama 43 ama 6 hivi ya Wakenya ambao wanaambukizwa, wana magonjwa hayo ambayo yasiyoambukiza. Ni magonjwa ambayo yasiyoambukiza na ambayo huwa mara nyingi hayapitishwi kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Haya ni maradhi ambayo mara nyingi unakuta ni kama umearithi kutoka kwa familia, lakini kuna visababishi vyake ambavyo tutaangazia, na mfano wa kawaida ni pamoja na magonjwa kama vile ya kisukari ambayo nimekutajia, kuna saratani, kuna ugonjwa wa moyo ambao pia tunaambiwa kwamba ni mojawapo ya magonjwa ambayo pia tuko nayo yanaathiri watu wengi sana. Kuna ugonjwa kama unaojulikana ule wa mpumu, na kuna hata shinikizo la damu. Hayo ni baadhi tu ya yale maradhi ambayo yasiyoambukizwa na huwa mara nyingi sana yanatuathiri kutokamana na hali ya maisha. Visababishi vyake ni vipi, mtazamaji? Mlo usiofaa, yani unakula chakula kiholela, unakuta mafuta ya mgando yale yanakupikia chakula na yanarudiwa mara nyingi. Hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo tutasema inachangia zaidi. Alafu pia kuna ukosefu wa mazoezi. Kwa wale ambao wanaofanya kazi wanakaa sana kwenye viti bila kufanya mazoezi, kuinuka, kutembea kwa umbali mrefu, pia yanachangia zaidi katika magonjwa haya. Kuna uvutaji wa sigara ama wale ambao wanaopenda kutumia tumbaku, kwa wale ambao wako kule vijijini, pia ni mojawapo ya sababu ambayo imetajwa kuwa kuchangia zaidi katika magonjwa ambayo yasiyoweza kuambukiza katika jamii tunazoishi. Matumizi mabaya ya pombe, wale walevi mko kwenye hatari pia kuambukizwa magonjwa hayo. Hatusemi kwamba ati msilewe, weka kiwango fulani ambapo ukiwa unataka kuendelea na burudani ya kulewa. Lakini vile vile kuna msongo wa mawazo. Tunakumbana na mambo mengi sana katika dunia leo mtazamaji, mambo ambayo unakuta kuna wengine hawana nafasi za kazi, ama unakuta ugumu wa maisha unapelekea wao kuambukizwa ama kuwa na wasiwasi ama msongo wa mawazo ama akili. Pia ni mojawapo ya visababishi vikuu ambavyo vinachangia kwenye magonjwa kama haya. Lakini tuangalie hapa Kenya tulifikaje mpaka tukawa sasa tuna magonjwa haya ambayo sasa yanaathiri zaidi hususan watoto katika majumbani. Tutaingia zaidi kwenye ile anga ya watoto baadaye kidogo, lakini naomba niwakaribishe wageni ambao nilionao hapa siku hii ya leo, wataalam na hata wengine ambao wamefanya tafiti kuhusiana na maradhi haya na wamekuja pia na mbinu mbadala ambazo zinaweza tumika. Na tunapofanya kipindi hiki mtazamaji, sio ati tunaingilia baadhi ya viwanda kwa kazi zao wanazofanya za kibiashara, kuendelea kutengeneza biashara ama kutengeneza vyakula vile ambavyo vimesindikwa mara nyingi, lakini kuna viwango ambavyo tungesisitiza ambavyo vinatakana viwepo katika baadhi ya vyakula ambavyo vinatengenezwa ama kusindikwa alafu pia vinapakiwa vizuri. Ni mbinu ambayo imekuja kupitia sera ambayo pia imeweza kutolewa hivi majuzi. Ndio maana nikasema labda tuangazie magonjwa haya ambayo maarufu yanajulikana kama NCDC na namna ambavyo yanaathiri sana watoto hapa nchini. Ninaye afisa mkuu katika shirika la IILA siku hii ya leo, Selina Wora. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu.
Asante sana Manzi.
Shadrack, karibu sana. Wewe ni mtaalamu masuala ya lishe bora hapa nchini, tutahitaji sana mawazo yako kuhusiana na lishe bora. Ann, karibu sana katika shirika, kutoka shirika la NDC Alliance hapa nchini Kenya. Asante sana kwa kuweza kufika, na vile vile tuna mchungaji hapa kutoka NCCK. Karibu sana ndugu Okoth katika kipindi chetu siku hii ya leo. Unajua kitu kimoja nafurahia jopo hili la wageni ni kwamba limebalance vizuri. Tuna wanawake wawili, tuna wanaume wawili. Mimi msinihesabu, niko kazini. Naam, karibuni sana. Nitaanza na Selina, labda kwa manufaa ya mtazamaji wetu, mlifanya utafiti mkaona kwamba Kuna matatizo katika jamii ambayo yanatokamana idadi ya vifo ambavyo vinaendelea kukua. Asilimia 46 na 43 kama sijakosea ya vifo vinatokamana na maradhi haya ambayo yasiyoambukiza. Labda tutuelezee kwa undani zaidi, kwa nini mliamua kukaa chini na kuja na mawazo kama haya?
Naam, asante sana Manzu. Jambo la kwanza muhimu ni kujua ya kwamba haya magonjwa yasiyoambukiza zimekuwa shida na kero kubwa sana nchini Kenya na pia ulimwenguni. Na ulivyotaja magonjwa haya ni kama saratani, kisukari na magonjwa mengine mengi kama shinikizo la damu. Na tukiangazia magonjwa haya na yale magonjwa ambayo yanaambukiza kama communicable diseases, utafiti unaonyesha ya kwamba haya magonjwa yasiyoambukiza yameongezeka sana, na mara ya kwanza ukiangalia vile familia na hata serikali inatumia pesa nyingi, hela nyingi sana kutibu magonjwa haya, na kwamba pia magonjwa haya mara nyingi yanakatisha maisha ya mtu akiwa bado mchanga, tunasema productive age. Ni magonjwa ambayo pia mtu anakaa nayo kwa miaka mingi, kwa hivyo anakosa kufanya kazi, anakosa kuchangia uchumi na mambo kama hayo. Kwa hivyo kuzimudu magonjwa haya inachukua hela nyingi sana. Kwa hivyo utafiti umefanywa kupitia Ministry of Health ama shirika la afya ulimwenguni na hali kadhalika World Health Organization ya kuonyesha kwamba magonjwa haya yanaongezeka. Kwa sasa asilimia 43 ama 6 hivi ya Wakenya wote ambao wanakufa vifo hivi zinasababishwa na haya magonjwa. Na kwa sasa tunaangazia vyakula ambavyo watu wanakula ambavyo vinaongezea hii athari ya magonjwa kama haya. Na watoto sana sana wako at risk vile tunavyosema, kwa sababu hawa ndio vizazi ambavyo vinakuja baadaye. Kwa hivyo tunaona kwamba vyakula ambavyo viko na sukari nyingi, mafuta mengi na chumvi yanasababisha magonjwa ambayo hayakuwa yanaonekana sana kwa watoto. Tuseme kama obesity. Tunaita childhood obesity. Hii ni ile unene uliokithiri.
Unene yani.
Unaongezeka sana nchini Kenya. Kwa sasa 3% ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wako na ugonjwa, wako na unene uliokithiri. Na utafiti unaonyesha kwamba tusipoangazia jambo hili kufika mwaka wa 2230, zaidi ya milioni 1 ya watoto nchini Kenya watakuwa na huu ugonjwa wa unene uliokithiri.
Ndio.
Na mtu anapokuwa na ugonjwa kama huu anakuwa at risk ya kupata magonjwa mengine kama magonjwa ya moyo. Kwa hivyo ni muhimu sana tuwe na sera ambazo zina protect watoto kuensure ya kwamba wanapata lishe bora na wapate haya magonjwa wakiwa wachanga.
Tutakuja kwenye swala la sera na lishe bora, nadhani mtaalam tunaye hapa siku ya leo. Shadrack, tutakuja kwako, lakini wacha nimalizane na kina dada ama wanawake. Karibu sana Anna, nafurahi sana kuwasiliana na wewe kwa sasa. Katika NDC, labda kwenye utafiti mliofanya hapa nchini Kenya, ni maradhi gani ambayo yameondokea kuwa ndio sasa yanaathiri Wakenya wengi kwa sasa?
Asante sana Manzu. Utafiti unaonyesha kwamba kuna magonjwa manne ambaye kwa Kenya ndio inaongoza kwa kukua na kwa kuambukiza magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa haya ni kama shinikizo la damu kama vile ulisema, kuna kisukari, kuna saratani aina fulani, si saratani zote, Na inachangia asilimia 57 ya zile asilimia 43 ama 46 za magonjwa za vifo ambazo zinatokana na magonjwa yasiyoambukiza.
Zote. 43.
Na kati ya hizo vifo kuna watu wa miaka kati ya miaka 20 na 49 ambaye wanakufa kwa sababu ya hayo magonjwa. So asilimia kama 72 ina watu wanakufa kwa sababu ya magonjwa yasiyoambukizi. So kwa hivyo Ni hatari sana kwa nchi, kwa sababu hawa ni watu ambao wanategemewa, ambaye sasa wanajikuta kwa sababu ya miundo msingi ama kwa sababu ya vile maisha imebadilika, maisha ya sasa imebadilika kiasi ya kwamba watu wanaishi vitofauti, na hivyo pia inachangia kulete magonjwa yasiyoambukiza ambaye haijulikani sana kwa sauti ama imekuwa normalized, kama nikitumia kwa kizungu, imekuwa ni kawaida kuona mtu katika jamii ako na ugonjwa fulani, ako na kisukari, ako na pressure kama vile inajulikana, ama kwa sasa ile inastua ni saratani. Lakini si kusema kwamba hii magonjwa iko sawa, kwa sababu pia matibabu ama kumanage ni ngumu sana, inakuwa inagharimu sana familia na pia serikali.
Aha.
Yeah.
Vyema kabisa kwa ufunguzi huo, lakini Shadrack, umesikia kauli zao mbili kuhusiana na maradhi kama haya. Wametaja vyakula, wametaja masuala ya mtu kunenepa ama mtoto kunenepa kupita kiasi, na hususan sehemu za mijini. Mimi nitakuleta hapa mjini, watoto wengi kati ya miaka 5 mpaka 9 unakuta wakicheza ni wanene. Kwa nini inakuwa hivyo?
Kwanza Ali, nashukuru kwa kunialika leo hapa.
Karibu.
Niseme tu kidogo kuhusu mimi kwa sababu mmesema mimi ni mtaalamu katika lishe.
Lishe.
Wacha nipapanue kidogo niseme mimi ni mtafiti katika mambo ya mifumo ya chakula na kilimo, mambo ya mabadiliko ya tabia nchi na mambo ya ujuzi na kuendeleza ujuzi katika nchi yetu ya Kenya.
Aha. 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 Ndio.
Pili, mimi nimetambuliwa na shirika kuu la kimataifa the United Nations kama mmoja wa vijana ambao wanajaribu kueneza injili ya mabadiliko katika mifumo ya chakula. Wacha niseme kwa sababu mimi ni mtafiti na yale wenzangu wamesema kuhusu mambo ya magonjwa. Mwaka wa 2020 wakati nilipokuwa katika chuo kikuu cha Nairobi nikifanya shahada ya masters, nilikuwa naangalia mambo ya chakula. Na kuna mwandishi mmoja anaitwa Mark Hyman aliandika kitabu moja inaitwa Food Fix. Na kwa hiyo kitabu amesema kwamba asilimia 95 ya magonjwa yote husababishwa na mambo ya chakula. Umeuliza kwa nini watoto wengi katika mjini huwa wako na
Wamenenepa kupita kiasi.
wamenenepa, wako na uzito wa kushinda miaka yao. Ni kwa sababu ya chakula ambayo wanakula. Nakumbuka nikikuwa hapa mwezi mmoja iliyopita nilikuwa tunazungumzia mambo ya usalama wa chakula katika nchi. Na hatuwezi zungumzia mambo ya usalama wa chakula katika nchi bila kuzungumzia lishe bora.
Ndio.
Hapo ndio tunakuja. So nikikujibu kwa nini watoto wengi wamekuwa wako na uzito wa kuzidi miaka yao, sababu ni kwamba ile chakula na ile mitindo tumeweka ya kuanza kukula imeathiri afya yetu.
Kumaanisha kwamba hii mitindo yetu ya maisha ambayo tuko nayo wanaanzia wakiwa udogoni wao.
Tuseme Ali, wewe huko kwa nyumba yako, wewe ni mzazi, wewe ndio unatafuta chakula. Ukitoka hapa leo utanunua chakula, utachukulia watoto wako kwa nyumba. Tukisema lishe bora, ile chakula inaitwa lishe bora lazima ikuwe na proteini, lazima ikuwe na carbohydrates, vitamin, hizo zote na zikuwe kwa usawa.
Vaitwa virutubishi. Virutubishi.
Sasa sisi labda kwa sababu nyingi ambazo tutaweza kuzungumzia tukiendelea, zimefanya sisi kama wazazi na wale wenye wanasimamia familia hawawezi kumudu kununua chakula ya kutosha ama ile chakula sahihi ambayo itasaidia watoto waweze kukua na ile afya inatakikana. So chanzo kubwa ni sababu ya chakula ambayo watu wanakula katika familia. Na hiyo tutaanza kuzungumzia tuone ni kwa nini ni chakula imefanyika nini, ni nini chanzo cha kukosa chakula yenye ni bora katika afya yetu.
Umetaja lishe bora ambayo ni pia iko kwenye taaluma yako na pia mfumo wa chakula. Unapozungumzia mfumo wa chakula kwa manufaa ya mtazamaji hapa unasema nini?
Mfumo wa chakula, wacha tuende kwa Kiingereza kidogo niseme food systems.
Ndio.
Food systems inamaanisha wakati chakula inapandwa, kutoka wakati ule chakula imepandwa Mpaka wakati ule chakula imefika kwa meza, kuna mambo tofauti tofauti katikati hapa ambayo yanaweza kufanya chakula ikosekane ama ipatikane. So tukisema mifumo ya chakula na kilimo, tunasema kutoka wakati ule chakula imewekwa, tumepanda chakula kwa udongo ama shambani, mpaka wakati ule chakula imefika kwa meza, kama hii maji iko hapa kwa meza, kuna vitu mingi hapo katikati, kuna mambo mingi hapo katikati, kuna sera, kuna tuseme mambo mingi ambayo tutaweza kuzungumzia hapa yenye ni chanzo cha kukosa chakula na afya katika watoto wetu.
Kimepandwa shambani. Naomba ubakie pale umetaja sera, maanake ndio tutakuja kuzungumzia hiyo sera ya chakula ya kitaifa ambayo tuko nayo inavyosaidia. Mchungaji, karibu sana, sijakuacha nyuma.
Shukran sana.
Ise, upande wenu labda nyinyi mnadhani jamii inajichukulia vipi uzito wa hili swala, ili tatizo ambalo liko? Maanake mnakutana na jamii na mnakuta changamoto ambazo walizonazo ni nyingi sana. Wananichukulia kwa uzito gani kwamba tuna matatizo ambayo yanatokamana na mifumo ya chakula kama alivyotaja, na mara nyingi unakuta kudharauliwa ama kubezwa kwa ile sera ya chakula ambayo inaopelekea kwamba mtu anakula chakula ovyo. Jamii mnaona nini katika jamii ambacho mnasema kwamba hapa hapaendi sawa?
Asante sana Bwana Manzo. Mambo haya ni mazito sana katika jamii. Kuna upande mmoja ambao wachukuliwa sana kwa uzito, so wale ambao wamepata kuathirika na wale ambao wamepata pengine mmoja wao mpendwa wao amekuwa hospitali ama amekuwa na maradhi haya kwa muda, wanauchukulia kwa uzito sana. Na unaona katika jamii wakati mwingine kuna changamoto zingine ambazo zaletwa kwa sababu pengine lazima watafute fedha ili kwamba huyu mmoja wao apeleke hospitali ya madawa. Mpaka wakati mwingine kuna changamoto maana pengine fedha hazitoshi, ama leo ni mimi nimetoa, kesho nataka utoe na hautoi. Kwa hivyo yanaleta pia changamoto nyingi zaidi. Kwa upande mwingine pia wale ambao hawajapata kuathirika sana ama pengine wamepuuzia mbali, wanaona ni kana kwamba ni mambo ambayo wanaletewa, mambo ya msimu huu ambao pengine hawaoni ni kama ni umuhimu sana. Wanaona ni kama pengine ukienda katika communities zingine mahali information haijafika, hawajaelezwa vizuri mambo ya utafiti, unapata mambo mengi yanaingilia, pengine ni mambo ya uchawi, mambo ya kurogwa, mambo kama hayo. Kwa hivyo hayapati mahali information haijafika, hawapati uzito huo. Na shughuli yetu kama pengine kanisa, kanisani, pengine msikitini, kazi yetu haswa ni kuhamasisha watu ili kwamba waweze wakachukua mambo haya na uzito unaofaa. Mimi kama mchungaji wakati mwingi utapata ya kwamba watu wa kanisa pengine wako hospitalini, na kwa hivyo muda ambao pengine ningetumia kufanya mambo mengine niko hospitalini kuwatembelea, pengine niko kule manyumbani kuangalia na kuangalia vile ambavyo pengine wanaweza wakapata msaada kutoka kanisani na kutoka hata msikitini na hata kutoka kule kwingine. Kwa hivyo inakuwa na changamoto, hata wale ambao hawauchukulii kwa uzito, bado uzito upo ingawaje hawauoni.
Ni safari ndefu mchungaji, bila shaka, lakini je, ufahamu huo unaanza kuja kwao, unaanza kuingia, wanafahamu sasa umuhimu wa kuwa na lishe bora ili kuangazia kwamba katika siku zijazo hawatakuwa wenye kuathirika na haya magonjwa ambayo yasiyoambukiza?
Ni kweli kabisa Bwana Ali, kwa sababu watu wengi wana katika kule tusema katika kule kwa ground, wakati mwingi hawatazami watafiti hawa na utafiti wao katika njia ile ya kuleta importance na uzito ule. Na tunajua kwamba katika nchi yetu na katika globally watu husikiza sana sauti ya mchungaji. Wakati mwingine watumia vibaya, lakini ukitumia vizuri wasikika sana kwamba mtafiti mwanasayansi akisema wanasema hiyo ni yao, mimi sijawahi ulizwa, lakini mchungaji akija apate kueleza vizuri, wanaanza kupata kuhamasishwa, tunaanza kuona hata mambo yanapata kubadilika. Mwenyewe mimi hata afisini pale ninakataa vile vyakula ambavyo vina virutubishi vile vya wasiwasi, Sana na nachagua kupata chakula kizuri, na wakija afisini wapate hiyo ndio ipo wanakula, na nikikuja kutembea kwao nyumbani unapata ni hiyo wametengeneza, sio hivi vingine.
Aha.
Ndio.
NCD Alliance, Ann, labda kwa upande wenu tumezungumzia watoto ambao wana uzito kupita kiasi na kadhalika. Kwa nini sehemu za mijini sana ndo unakuta kwamba kuna hawa watoto? Tatizo liko wapi huwa?
Asante sana Manzu. NCD Alliance tunafanya kazi katika Kenya mahali pote, na katika community tumepata kwamba na kulingana na pia utafiti ambao umefanywa ni kuonyesha kwamba hasa mjini watoto wanapata haya magonjwa sana. Ni kwa sababu ya kwanza, kama vile ulivyosema, watoto sana hawana mahali pa kuchezea. Pale nyumbani watu wanakaa kwa apartments, kwa hivyo wanakosa nafasi ya kucheza.
Kwa hiyo kuna ile ukosefu wa mazoezi kwa watoto.
Pale shuleni pia ukosefu wa mazoezi, na pia katika mjini pia ni kuna accessibility ama kuweza kufikia chakula ambazo zina sukari mingi, zina chumvi na mafuta yasiyofaa. Kwa hivyo wanatumia. Na pia kwa wazazi pia mjini inakuwa ni mtindo, mkitoka kanisani ama mkitoka ikifika weekend, inakuwa unapeleka familia out.
Aha.
Sasa na ni kwa sababu pia unajaribu kutoa wale watoto kwa nyumba, kwa hivyo unawapeleka, unaenda unawanunulia ile chakula ambaye haifai. Na pia inachangia sana kwa sababu ya marketing, ama kwa sababu ya kuna hiyo marketing ya hizo chakula sana. Ukienda kwa barabara, ukienda kwa malls tofauti, unakuta hiyo chakula inachangiwa sana, na hasa wale wana advertise hii chakula ni watoto. Kwa hivyo watoto wadogo wanaanza kujua hiyo chakula mapema. Kwa hivyo mjini wanapata hiyo access kwa sababu wako na TV, hawana kazi nyingine ya kufanya wakitoka shuleni. Kwa hivyo wako na gadgets, wako na simu, wako na smartphones, wako na access ya YouTube and all that. Kwa hivyo wanaweza kuaccess hii chakula na wanaweza kuiona, na wazazi pia wana uwezo wa kuwanunulia. So inafanya ikuwe mjini ni zaidi
Sehemu za mashambani.
kuliko sehemu za mashambani. Inaonekana kwamba kwanza watoto pia dental caries ama kuharibika kwa meno kwa watoto iko juu tena sana. Unaona zaidi ya watoto zaidi ya 23% ya watoto wana dental caries, hasa miaka 5 hadi miaka 10. Na chini ya miaka 10, chini ya miaka 5 watoto 46% wako na dental caries. Ni kukuonyesha kwamba wana access ile chakula, wanapata ile chakula. Saizi mjini pia kuna pia shida ama kuna ongezeko la kuagiza chakula ukiwa pale nyumbani. Kwa hivyo mzazi amechoka ama ametoka kazini amechelewa, anaweza kuagiza chakula kupitia kuita Uber, hiyo tofauti app tofauti za kuitisha chakula. Kwa hivyo inafanya ile chakula kuipata ikuwe rahisi, unaweza mzazi anaweza kuafford ama guardian. Kwa hivyo inakuwa rahisi kupata ile chakula. Ili hali pale mashambani ni lazima utoe kwa shamba ukuje utayarishe chakula. So mara moja moja utapata ile chakula inapatikana. Na pia hizi advertisements hazijafika sana mashinani. Kwa hivyo inafanya mtoto wa town awe na more access ya hizi chakula kuliko ule ya mashambani.
Vyema kabisa, nitakuja kwako baadaye tujadili zaidi, lakini tunakwenda kwenye pumziko fupi. Nadhani tunaelekea kwenye virutubishi ambavyo vinawekwa sana katika vile vyakula ambavyo tunavyovizungumzia hapa, jambo ambalo linalopelekea mojawapo ya sababu kuu ya uwepo wa haya magonjwa hususan kwa watoto ni ule unene ama uzani kupita kiasi kwa watoto, lakini tutaelezewa kiundani zaidi ni kampeni gani inayoendelea kuhakikisha kwamba tunapunguza hivi. Usiende mbali mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi tu, lakini tukaporejea tutakuwa tunaingia ndani zaidi na pia tutaangazia ile swala la ama ile sera ya chakula ambayo ni muhimu sana kufuatiliwa hapa nchini Kenya. Usiende mbali.